Yetu imelizia leo kwenye mkutano wake wa hadhara wa halmashauri kupitisha jumla ya shilingi bilioni 51.7 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za halmashauri ikiwemo mishahara na shughuli za maendeleo. Kwa uzoefu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa bajeti iliyoisha mwezi Juni mwaka 23, halmashauri yetu ilikisimia kutumia shilingi bilioni 54.5. Mpaka kufikia Juni mwaka huu 23, halmashauri ilikuwa tayari imepokea na kutumia shilingi bilioni 53.4 sawa na asilimia 98.3. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ni uzoefu mzuri kwa sababu kupanga sio kutumia. Unapanga lakini unaweza usipokee. Kwetu Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kutuletea fedha. Lakini pia niwashukuru kwenye mapato ya ndani tulikasimia wakati huo kusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.1 kama halmashauri kwa mapato ya ndani. Na kwa maana hiyo kwenye matumizi tulikuwa na shilingi bilioni 1.054 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mpaka tunafikia Juni tayari halmashauri yetu ilikuwa imepeleka shilingi milioni 991 kwenye miradi ya maendeleo. Ninawashukuru sana wataalamu wangu lakini na baraza la madiwani kwa ujumla. Nini wito wangu? Mwaka huu tumekasimia kukusanya bilioni 4.6, ongezeko la bilioni 4.4 iliyokuwa limeidhinishwa kwenye bajeti tunayoendelea nao mpaka mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Kupanga ni kuchagua tunasema, eh? Na kwa kweli niendelee kuwashukuru sana wananchi wa wilaya ya Misungwi. Wamekuwa wakitupokea kwenye mipango yetu ya halmashauri, lakini pia bali na kutupokea wanao wajibu. Tunafahamu mapato haya hayapatikani hewani, yanapatikana kwa wananchi. Sasa pale halmashauri inapokusanya wawe na confidence kwamba tunazirudisha kwao wao wenyewe. Labda niwape uzoefu kidogo. Kwenye mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao, tayari halmashauri imetenga na kupeleka milioni 490 kwenye kata 14. Na hivi tunavyozungumza tayari kata 5 zimeshapokea. Kuna changamoto kidogo ya mfumo, lakini fedha hizo ni kwa ajili ya nini? Niwape tu mfano. Mapato ya ndani yana uwezo wa kujenga shule. Kwenye kata ya Kijima shule pale ya kimsingi Kijima ilianguka. Sisi kama halmashauri tumewaahidi wananchi na tunalifanya. Tayari tumepeleka fedha za kujenga upya shule ile ya Kijima. Lakini mbali na hivyo, kwenye mwaka wa fedha uliopita tulijenga hospitali kwenye kata ya Mwawile ambacho ni kituo cha afya zaidi ya shilingi milioni 550 tumezielekeza na kujenga kule Mwawile. Na tunavyoendelea miradi mingi inaendelea kwenye halmashauri yetu. Kwa bajeti tunayoendelea nayo inaisha mwezi Juni mwaka 24, tuna zaidi ya shilingi milioni 810 zinakwenda kwenye kata. Na of course tulifanya kwa mwaka uliopita tulitoa milioni 10 10 kila kata, lakini uzoefu uliotuonyesha kama miradi ile haikamiliki vizuri. Kwa hiyo sasa tulituma timu ya mipango kwenda kufanya tathmini. Kwa hiyo kila kata tutapeleka zaidi ya shilingi milioni 20 na zaidi na zaidi. Kwa kama nilivyosema, ipo miradi ambayo tumepeleka fedha nyingi zaidi kwa kuenda kurescue hali kwamba kama kule Kijima ambako shule ilianguka na tunaijenga. Lakini mbali na hivyo, ninashukuru pia wataalamu wetu wameendelea kutupitisha vizuri kwenye maandalio ya ile dream ya sisi kama wanasiasa. Kwenye mwaka huu wa fedha tumepitisha hiyo bilioni 51, lakini pia kwenye mapato ya ndani tumetenga kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga shule ya English Medium. Tunafanya hivyo kama chanzo cha mapato, lakini tunafanya hivyo pia kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Dunia hii imebadilika, inahitaji wasomi. Sisi kama halmashauri tunajua Mama Samia anafanya kazi kubwa kwenye shule za msingi, lakini tunaingia pia kwenda kufanya biashara ya shule. Lakini tunatambua kwamba halmashauri yetu itakuwa ina ada ndogo kuliko vyuo vingine, na vile tunakuwa na vyanzo vya uhakika vya mapato ya halmashauri yetu.
Hiki cha miezi 4 iliyobakia tutakuwa na shughuli kubwa sana ya kuhakikisha kwamba viporo tunavikamilisha kama ambavyo ilipitishwa kwenye baraza, amini kwenye kamati yetu ya fedha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha pili tulieleza na naendelea kueleza, tuna vianzia vingi sana hatujavikusanya kiwango ambacho tunakitamani kiwe. Hii inatuma na message kabisa. Bahati nzuri baraza lipo hapa. Ndugu zangu wafanyabiashara, Mheshimiwa Mganyizi, naomba unisikie vizuri kabisa hii. Naiongea pole pole.
Ndugu zangu wafanyabiashara, tuliwapa siku 21 waje wenyewe. Walitoa commitment, waliandika wengine, wengine hawakuandika kwamba sasa waje walipe hiyo leseni za biashara. Waheshimiwa, itisheni vikao kwenye WDC, mtoe maelekezo. Kama kuna sehemu kuna changamoto, mtuite tuje tusaidie kutoa elimu ili waje wenyewe walipe, kwa sababu fedha hiyo ndio inakwenda kutukamilishia hii miradi viporo. Nimekuwa natembea hapa mjini Misungwi, nimetembea kwa mheshimiwa mwenyekiti kwako kimya kimya bila kuomba ridhaa yako. Kuna biashara nyingi naingia kimya kimya, naona zina operate bila leseni. Ile ya kukimbizana kimbizana, kusukumana sukumana hatutafanya, lakini nyinyi mtusaidie by tarehe 15 ya mwezi huu wa pili, wote kata zote wawe wamelipa leseni na service levy. Tarehe 16, Mheshimiwa Mwenyekiti, naiweka kwenye baraza lako, tutatembea tena. Tukitembea safari hii itakuwa nguvu kidogo, kwa sababu tumetoa muda mrefu wa kutoa elimu, tumetoa muda mrefu wa kupata elimu, na nyinyi tunawaongezea tena siku 14 waheshimiwa, na nyinyi muitishe vikao, muambie waje walipe kwa hiari. Tukifanya hivyo, hiyo milioni 800 hata ikizidi ikafika bilioni 3, tunakuja kuomba kibali kwenye kamati ya fedha, tunakamilisha miradi yetu viporo. Julai tunapoanza bajeti, hatuanzi na kiporo, tunakuwa na bajeti ambayo iko fresh. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nawe unafunga, wakumbushe wazee waheshimiwa wetu hapa, wakawaambie wananchi waje kwa hiari, sisi tupo standby kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa huduma, na ikibidi kuna maeneo yenye wafanyabiashara wengi, timu zitakuja huko ili tusaidiane. Unajua, of course mfumo huu ni mpya, kwa hiyo kuna elimu, wakati huo tunaendelea kufanya ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo naomba nikukaribishe sasa uweze.
Niwapongeze sana baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi na wataalamu kwa kubuni kuanzisha shule ya English Medium. CCM oyee! Ndugu zangu, niwaambie mimi nimekaa wilaya ya Nyang'hwale. Wilaya hiyo imefaidika kuwa na shule ya English Medium ambayo ni chanzo kizuri sana cha mapato kwa halmashauri. Ni fedha ambayo inayojipambanua, ni fedha inayoonekana. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa wazo hilo ambalo mmelianzisha wataalamu pamoja na waheshimiwa madiwani. Hili ni wazo ambalo ni la kitaalamu na la kisomi. Lakini pili yake, waheshimiwa madiwani, kwa wazo hilo na kwa kuwa mmelipitisha, na ndugu zangu nawaambia itabaki kuwa alama kwenu, hata kama mtakuwa mmeshastaafu itakuwa ni alama kweli liliwepo baraza la madiwani ambalo lilikuwa lina akili. Mmeanzisha kituo cha afya Tunduru kwa mapato yenu ya ndani. Leo mnakwenda kujenga shule ya msingi ambayo ni English Medium ambayo itatusaidia sisi kama halmashauri pamoja na watoto wetu kusoma na kupata elimu.